Unapofanya mambo kwa imani yanakuja kukupa ushindi. Siku moja nilisema hivi, mfalme mmoja ambaye alikimbilia kwa Elisha wakati Elisha anaugua anakaribia kufa. Huyu bwana vita ilikuwa inamkabili, akakimbilia kwa Elisha akasema, bwana wangu, tazama adui zangu wananikabili. Akamwambia, chukua mishale, fungua dirisha, piga mshale wa kwanza. Akapiga, piga tena, akapiga, piga tena, akapiga. Elisha akamwambia, umepiga mara tatu, utashinda mara tatu. Ilikufaa upige mara nyingi. Haya mambo yanayofanyika hapa ni mambo ya imani haya. Kwa sababu apigi watu, anapiga hewa, ila Elisha anahesabu anavyopiga mshale, apigi hewa, anapiga watu. Paulo anasema nami napiga vita hivyo hivyo, si kama mtu apigaye hewa. Lakini yeye anamwambia piga dirishani, anapiga mshale. Anamwambia piga tena, anapiga tena, piga tena, anapiga tena. Sasa huyu ni mgonjwa, anashindwa kuendelea kumwambia endelea kupiga, endelea kupiga. Alipoishia mara tatu anasema kwa kuwa umepiga mara tatu utashinda vita mara tatu. Ilikufaa upige mara nyingi. Haya mambo ni kama watu wanacheza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe jambo analofanya Elisha alikuwa na maana. Kiroho hapigi hewa. Unapokuja kwenye maombi mahali hapa tunaomba, haupigi hewa. Unapopiga kwenye ulimwengu wa roho hapa haupigi hewa. Kuna vitu vinapigwa kwenye ulimwengu wa roho hata kama unaona haupigi kitu. Unapokemea kwa jina la Yesu haiwi bure, kuna kitu unakifanya kwenye ulimwengu wa roho. Ingawa watu wakikuona, huyu mbona na maombi yake anaomba ni kama anacheza, ni kama anaruka. Hatuchezi. Maana yake tunachokifanya kwenye ulimwengu wa roho kwa imani kinakwenda kutendeka sawa sawa.